Mwanamuziki Harmonize amethibitisha kwamba uongozi wake na uongozi wa bondia Hassan Mwakinyo wapo kwenye mazungumzo ya mwisho ili kufanikisha pambano la ngumi ambalo Harmonize aliliomba kwa Hassan Mwakinyo, na Harmonize alidai kwamba anaweza kumkalisha Hassan Mwakinyo pamoja na kwamba bondia huyo ni bondia wa kimataifa, ila kwa upande wake anaamini kwamba anaweza kumkalisha. Sasa Harmonize amesema kwamba licha ya pambano hilo kuwa kifedha zaidi, lakini fedha hizo ambazo zitapatikana haswa za viingilio vyote vitaenda kuwasaidia watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kansa au kwa Kiswahili tunasema saratani. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: timu yangu na timu yake zipo katika mazungumzo ya mwisho na kukubaliana kati ya viwanja hivi viwili, kwa Mkapa au Uhuru Stadium. Atachagua yeye pakufia. Viingilio vyote asilimia kubwa zitaenda kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopambania maisha yao na maradhi ya kansa. Ua mmoja okoa wengine, ndicho kilichopo kichwani mwangu. Nao Levo, Mwijaku wote ni timu Konde. Fanya uwai waliobaki wakusaidie kukupa moyo. Kabla sijamchukua DottoMagari ni kuachie kigugu wa Mwanza. Alafu akaweka hashtag Konde versus Mwakinyo. Yes, huo ni ujumbe ambao Harmonize kauandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kuhitaji pambano kati yake na bondia Hassan Mwakinyo. Wawili hawa wiki kadhaa hizo wamekuwa na kutupia na maneno fulani hivi mtandaoni kwamba wao ni wezi, Mwakinyo akidai kwamba laana ya WCB inamsumbua sana Harmonize na ndio maana anatapatapa anatafuta pa kufia. Na akasema kwamba siku hiyo ya pambano anaweza akachukiwa sana na Watanzania, lakini kwa sababu atakachoenda kukifanya ni kama kwenda kummaliza Harmonize pale jukwaani. Of course hizi ni tambo tu. Of course kwa kile ambacho anaenda kukifanya, kwangu mimi naona kwamba ni kitu kizuri sana, kama lengo ni hili kwamba fedha zitakazopatikana ziweze kusaidia watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kansa. Tunafahamu nguvu ya Mwakinyo, tunafahamu nguvu ya Harmonize iliyopo kwenye jamii. So watu wengi wanaweza kujitokeza, wadau mbalimbali, na fedha kweli zikaenda kusaidia kama vile ambavyo zimekusudiwa. Mimi naitwa Ricky, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini nikujuze tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari ya kila aina. Unaweza ukaagiza gari lako sasa kupitia Mtashi Motors. Endelea kuwafuata pale Instagram, wanapatikana kama mtashi_motors. Bye bye.